Ya elimu. Imeelezwa kuwa kuongezeka kwa fursa za elimu na usawa kwa kuweka mazingira bora ya kufundishia, kujifunza na kujenga na kukarabati miundombinu ya elimu kama maabara, madarasa, maktaba, vyumba vya mihadhara, vyoo, nyumba za walimu na kukamilisha mapitio ya sera ya elimu, mafunzo na mikakati ya utekelezaji wake kutasaidia kupandisha kiwango cha elimu ambacho kimekuwa kikishuka kila uchwao. Hayo yamebainishwa na Dr. George Kahangwa kutoka Shule Kuu ya Elimu iliyopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Angela Matayo na habari uchambuzi ufuatao.
Changamoto kubwa inayoikabili sekta ya elimu nchini ni ubora wa elimu, na hata Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi inalitambua hilo, ambapo moja ya malengo yake katika kipindi miaka 50 ijayo ni kuinua ubora wa elimu katika ngazi zote. Ni changamoto ambayo imetokana zaidi na upanuzi mkubwa uliofanyika kwenye sekta hiyo katika kipindi cha miaka 50 ya uhuru, kuanzia ngazi ya elimu ya awali hadi ile ya chuo kikuu, elimu ya watu wazima pamoja na ile ya ufundi. Kutokana na changamoto hiyo, wananchi walio wengi kuanzia wale wa kawaida hadi wanataaluma na hata baadhi ya viongozi wamekuwa wakiamini kwamba hakuna maendeleo yaliyofikiwa kwenye sekta ya elimu tangu kupatikana kwa uhuru wa Tanzania bara miaka 50 iliyopita. Wachambuzi mbalimbali wa masuala ya elimu wamekiri kuwa kuwapo kwa changamoto katika sekta ya elimu kunachangia kwa kiasi kikubwa kuendelea kushuka kwa kiwango cha elimu. Mlimani TV inafanya mahojiano maalumu na Dr. George Kahangwa kutoka Shule Kuu ya Elimu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kwanza anasema:
Kwa hiyo kutokuwepo kwa vifaa, ubovu wa miundombinu, kutokuwepo kwa walimu ni sababu kubwa katika ufaulu wa wanafunzi kwa sasa hivi. Tena katika mazingira ambayo mitihani ya sasa ni miepesi sana ukilinganisha na mitihani ya zamani. Tulikuwa na mitihani wakati fulani inayofikirisha, mitihani ambayo kwa mfano hata katika masomo ambayo ni ya lugha labda na historia na jiografia, watoto wanaweza wakawekewa mtihani wa insha akaandika kwa urefu akajieleza. Lakini kwa sasa hivi hadi mitihani ya hesabu ni ya kuchagua, multiple choice, kwamba jibu liko miongoni mwa haya, kwa hiyo kwa mtu mwenye uwezo ataweza kulikumbuka hilo jibu. Lakini bado tunapata matatizo ya watu kushindwa vibaya sana. Na unaweza ukaona kwamba mitihani ya wakati ule ilikuwa mizito kwa kiasi chake, bado watu walifaulu vizuri. Ni kwa sababu gani? Wamefundishwa vizuri. Sasa kwa sasa hivi kufundishwa kwao sio, yaani ni kana kwamba tunafanya tu bora liende, matokeo yake ndiyo haya tunayopata. Kwa hiyo tunapoangalia hizo sababu, lazima tufike mahali tujue kwamba tuliwahi kufanya vizuri na mazingira yaliyotuwezesha tukafanya vizuri yapo. Sasa hivi tunapoendelea kufanya vibaya, hayo tuliyoyaacha ndio yanayosababisha sasa hivi tufanye vibaya.
Dr. Kahangwa amesema kuwepo kwa rasilimali watu katika ngazi zote za elimu, kuongeza na kukarabati miundombinu ili kukidhi ongezeko la uandikishaji katika ngazi zote za elimu, kuinua idadi ya wananchi wanaoshiriki katika mpango wa uwiano kati ya elimu ya watu wazima na jamii na vitendea kazi vitasaidia katika kuimarisha sekta ya elimu, huku akibainisha kuwa ukosefu wa lishe umetajwa kuwa chanzo kikubwa kinachosababisha wanafunzi kutoroka mashuleni na kwenda kujitafutia chakula, hali inayoathiri taaluma na maendeleo ya elimu nchini.
Lakini zipo sababu nyingine ambazo sio za shuleni tu, kwa sababu unapoiangalia elimu kuna kinachotokea pale shuleni na kinachotokea katika utawala wa elimu, kwa mfano kwenye ngazi ya wizara, lakini pia kuna kinachotokea hata nyumbani. Nyumbani lazima pia kuwe na mazingira mazuri ya mtu kujifunza. Nyumbani lazima pia kuwe na vitu ambavyo vinamwezesha mtu kukua kiakili. Yale mazingira ya pale ni lishe gani anayopata. Kwa hiyo hata kuanguka kwa uchumi katika nchi yetu, watu kuwa na vipato duni. Wakulima zamani mtu alikuwa anaweza akalima pamba yake akaendesha maisha yake vizuri. Watu wa Kagera kule walikuwa wanauza kahawa, wanapata pato lao, wanaweza wakamudu mahitaji ya pale nyumbani. Katika maeneo mbalimbali ya nchi watu walikuwa wanamudu kupata milo mitatu kwa siku. Lakini hali si hiyo tena. Na pengine hata katika mashule hatuna hata zile programs za chakula cha mchana, angalau mtu mwanafunzi akaweza kula pale ambapo labda amebahatika kupata mwalimu aweze kumsikiliza na kumuelewa. Tumbo tupu hawezi kusikiliza chochote, hawezi kuelewa chochote. Na lishe ni kitu muhimu sana.
Tumekuwa na tafiti kwa mfano hata za watu wa UNESCO waliofanya utafiti katika taifa letu mwaka 2011, wakaonesha kwamba tuna asilimia kubwa zaidi ya 50 ya watoto wa Kitanzania ambao ubongo wao haukui. Yaani ubongo umedumaa. Sasa mtu kama ubongo haukui unategemea aje kufanya mitihani kwa kufaulu? Hawezi kufaulu. Kwa hiyo lazima tufike hata hilo jambo tuliangalie, ni namna gani tunavyotengeneza mazingira ya nyumbani kuhakikisha kwamba watoto wanapata lishe inayowawezesha kukua kimwili na kiakili.
Kutokana na hali ya elimu kuwa sio ya kuridhisha na kila taarifa ya elimu inayotoka iwe ya ndani au nje haitoi matumaini, hata hali ya wahitimu wa ngazi mbalimbali za elimu wana upungufu mkubwa wa ufahamu, maarifa na ujuzi wa kile walichosomea. Kutokana na kutokuwa na misingi imara ya elimu, ni vema Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi kuwa na lengo thabiti na kusimamia ubora wa elimu katika ngazi zote za elimu nchini, kama anavyobainisha Dr. Kahangwa.
Lakini hata hivyo na mimi niungane na wengine kwamba kwa Tanzania na kwa jinsi wa Tanzania walivyozoea, mfumo wa division ndio mzuri zaidi. Unaeleweka wazi na unamuonesha mtu aliyefaulu kwa uhakika zaidi na yule aliyeshindwa unamwambia. Kwa mfano hata yale matumizi ya division 0, mtu ajue kabisa kwamba sio kwamba umetoka kapa kabisa ni sifuri, lakini inamuonesha kwamba this is your category na hata namna atakavyoweza kukuenda wewe ni namna hii. Na utakumbuka hata kabla ya ule mfumo wa GPA kuna hata jaribio la kuingiza division 5. Sasa badala ya tuliowapa mamlaka ya kushughulika na mambo ya elimu kutafuta ni namna gani unawatoa watu katika kutoelewa, katika kutoweza kujibu mitihani, katika kutoweza kufahamu mambo na kutatua matatizo, unawawekea njia nafuu za hata wewe umefaulu. Ndipo kero linapokuja hapo, ukakasi unakuja hapo kwamba umpitishe hata huyu useme na wewe umepita, kumbe wewe ambacho ulitakiwa ufanye ni kuhakikisha tokea na awali kwamba huyu mtu kafanya vizuri. Sasa ni kwa kiasi gani sasa katika shule zetu tumemtayarisha mtu kama tunahitaji kwa mfano vijana wetu wapate division 1 au hiyo distinction iliyokuwa katika mfumo wa GPA, tumeweka mazingira gani ya kuhakikisha kwamba wanakuwa hivyo? Hatuna mazingira yoyote. Wewe unasubiri kuja kuvuna kitu ambacho hukupanda. Kwa hiyo tujikite zaidi kama taifa katika kupanda mbegu ya mafanikio kuliko kuja kusubiri wakati wa mavuno, msimu wa mavuno ndio unasema mimi sijaambulia chochote.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi ina matarajio ya pamoja na kuinua ubora wa elimu katika ngazi zote kwa kuhakikisha upatikanaji wa vifaa vya kutosha vya kufundishia na kujifunzia pamoja na kutoa visaidizi vifaa vya kujifunzia na kufundishia kwa watu wenye mahitaji maalum, kuimarisha ufundishaji kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano, kutoa mafunzo na kuongeza ajira na kupanga walimu kulingana na mahitaji ya walimu. Matarajio mengine ni pamoja na kutoa motisha kwa walimu, hasa wale wanaopangwa katika maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi, kupitia na kuboresha mitaala ili iende sambamba na mabadiliko na mahitaji ya nchi, na kuimarisha ufundishaji na kujifunza hususani kwa masomo ya hisabati, sayansi na lugha. Niliyekuandalia habari uchambuzi, Angela Matayo, Mlimani TV, elimu kwanza.